Ni mkutano wa 48 wa chama cha wauguzi na wakunga Tanzania ambao wamefanyika hapa jijini Mbeya. Hii leo mgeni rasmi katika mkutano huu amekuwa ni naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Katika mkutano huu ametumia wasaa huu kueleza adhima ya serikali kuendelea kuajiri watumishi zaidi katika sekta hii ya afya ili kuondoa upungufu uliopo. Wakati huo akiendana sambamba ya kuwaasa wauguzi hawa waliokutana katika mkutano huu kuendelea kulinda maadili ya kazi yao. Naitwa Enoch Simon kutoka Mbeya na hii ni Wasafi Media.
Tunayo changamoto kubwa ya uhaba wa wauguzi. Nimeambiwa ni wauguzi 41,621 tu ambao ndio walioko kazini kwa sasa. Kama taifa tunajitahidi kuongeza idadi ya wauguzi ili kupunguza mzigo mkubwa wa kazi kwa kila muuguzi. Serikali kwa mwaka huu wa fedha 2021-2022 inatarajia kuajiri watumishi wa kada mbalimbali za afya wapatao 11,215 wakiwemo wauguzi na wakunga. Namba hii si kubwa sana, lakini itasaidia kupunguza uhaba wa watumishi. Serikali itaendelea kuajiri wauguzi na wakunga kuhakikisha tunakuwa na wauguzi wa kutosha. Pamoja na changamoto zinazowakabili wauguzi katika utendaji wao wa kazi, naomba nizungumzie suala la maadili. Zipo taarifa kwamba kumekuwa na ongezeko la uvunjwaji wa maadili katika kazi ya wauguzi. Vile vile yapo malalamiko kutoka kwa wateja kwamba wauguzi wanatoa siri za wagonjwa. Wauguzi wanatumia lugha zisizo sahihi na staha kwa wagonjwa na baadhi kupokea rushwa. Taarifa hizi hatuwezi kuzifumbia macho. Ni vizuri kila muuguzi kwa nafsi yake ajitazame na kujipima mwenyewe kwamba hajihusishi na haya yanayosemwa na wadau wetu. Ni imani yangu kabisa kwamba haya yote yanasemwa mtayafanyia kazi. Naamini kwamba wauguzi tuna kazi kubwa katika maeneo yetu ya kazi. Mgonjwa anapofika hospitali huwa mahitaji yake anataka pale pale apoe, anakuwa hana ustahimilivu. Na wauguzi mnapata mambo mengi ambayo yanatokana na wagonjwa, lakini nakuombeni mwe wastahamilivu, mufate maadili yote ambaye yale mliofundishwa katika utaaluma zenu, ili kuhakikisha taaluma yenu haiharibiwi na mko safi.
Ndugu mgeni rasmi, kuzorota kwa ubora wa mafunzo ya uuguzi. Tumekuwa na changamoto ya ubora wa wahitimu kwa sasa kwenye fani yetu, jambo linaloathiri ubora wa huduma. Hii inasababishwa na usimamizi duni wa vyuo vya wauguzi pamoja na uanzishaji holela wa vyuo tofauti tofauti, na hapo awali ambapo usimamizi huu ulikuwa chini ya Baraza la Wauguzi na Ukunga na kitengo cha mafunzo ya uuguzi ambacho kwa sasa hakipo. Utendaji wa NACTE umesababisha uanzishwaji wa vyuo holela na kukosekana kwa wasimamizi madhubuti. Aidha, kufuta kwa kitengo cha mafunzo ya uuguzi wizarani kumesababisha usimamizi wa mafunzo kusimamiwa na taaluma zingine kianzia wizarani mpaka kwenye vyuo ambavyo vimeunganishwa, jambo linalopelekea mafunzo ya uuguzi kuzorota, ikiwa ni pamoja na vigezo vya udahili kushushwa kutoka CCD na kwenda kwenye DDD.
Na mimi naitwa Joel Petro. Ni muuguzi kutoka katika hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center, ipo Arusha, Tanzania. Katika swala la malalamiko yanatolewa, ni kweli malalamiko mengi yanawakumba wauguzi, lakini pia wauguzi wanafanya kazi kubwa sana katika kutoa huduma kwa jamii. Ukiangalia katika asilimia kubwa mgonjwa anapoingia hospitali mpaka anapotoka, Huduma kubwa anaipata kwa muuguzi. Katika masuala ya ulalamikaji kuhusu huduma za muuguzi, yapo kwa baadhi ya wauguzi wachache sana, sio wote, yani ni wachache, ni asilimia ndogo. Kama inavyokuwa kwenye taaluma zingine, kuna watu ambao wanakosea, wanaenda kinyume na maadili, lakini ni kwa uchache sana. Lakini jambo lingine ambalo ningeweza kusema kwamba kuna vitu vingine vinatokea kwa ukali ni kwa lengo la kusaidia. Kwa mfano, mama anapokuwa katika swala la kujifungua maternity, umeona kuna hatari ya kumpoteza mama na kumpoteza mtoto. Kwa hiyo mama mjamzito anapokuja akifanya uzembe katika hilo swala, labda kusukuma mtoto ikachukua muda mrefu, unaweza kupoteza mama na mtoto. Kwa hiyo hapo muuguzi anapotumia ukali si kwa sababu amemchukia yule mama, ni kwa sababu ya kumsaidia.
Jina langu naitwa Maimuna Yusuf. Maadili ni kitu muhimu katika uuguzi wetu. Maadili yanatakiwa yawepo kwenye uuguzi wetu kuanzia heshima, nidhamu, huruma, kumheshimu kila mtu awe wa aina yoyote ile. Hiyo ndo maadili yetu makubwa.
Naitwa Fla Mbogela. Mimi ni muuguzi na toka halmashauri ya Rungwe. Kiufupi, hotuba ya mgeni rasmi imejaribu kutufikisha pale ambapo wauguzi wengi tulikuwa tunafikiria kwamba huenda tukapata faraja, hasa hasa katika madai yetu ya muda mrefu, hasa hasa kwenye upande wa muundo wa kada ya uuguzi ambayo imekuwa ikitusumbua. Sasa kwa sababu mgeni rasmi ameahidi kukutana na kurugenzi ya wauguzi juu ya kutatua hii tatizo, tunajua kwamba tunafarijika kwamba next time au kwa mkutano unaofuata tunaweza tukapata majibu ambayo yanaweza kutulizisha kwamba tunaweza tukaingia tukawa kwenye position nzuri ambayo inaweza ikatusaidia kutuongezea vipato na hata kututia moyo katika kazi zetu za kiuguzi.